Tupe kidogo kidogo.
Sasa
Naam.
Mwanajamii limeandika mabadiliko ya kimkakati, wasomi wampongeza Rais Samia, wasema ni yenye tija, yamezingatia 4R.
Naam bwana.
Mwanajamii hilo limekaa humo.
Sitia neno.
Sasa Uhuru, hapo tusitie neno.
Ah.
Uhuru limesema uteuzi na utenguzi waibua wasomi na wanasiasa nchini.
Naam. Hatutii neno.
Sitia neno leo.
Hatutii neno. Mwananchi, hao watu walienda mitamboni wakati tayari PDF limetoka.
Jana tumewachana.
Haina shida.
Mwananchi limekuja Samia na siku 19 za kufumua.
Ndio. Du.
Rais Samia afumua baraza la mawaziri mara mbili ndani ya siku 19. Mlijua hiyo?
Mm.
Sababu Makamba na Nape kuwekwa kando za guswa.
Mm.
Mfahamu mrithi wa Makamba, ameelezewa huko. Wamekuja kivingine wote hao. Sasa iko nukuu ya rafiki yetu Deusi Kibamba, siku moja itabidi tuwe naye, umwambie Heri Mijinga amwalike hapa.
Mm.
Si kwa nini amwalike Deusi. Deusi anasema ningekuwa waziri wa mambo ya nje ningesafiri safari moja nje ya nchi kwa mwaka.
Mm. Mm.
Kuna mengi ya kufanyika kupitia teknolojia. Ningekuwa waziri wa Zoom, ningekuwa naita maofisa wangu ukumbi wa mikutano wizarani, wakati balozi wetu wanahudhuria kule. Huyu ni Deus Kibamba, maoni yake.
Maoni yake.
Mm.
Sasa yupo mwingine anaitwa Dr. Revocatus Kabobe. Kabobe yeye anasema ukizingatia kuwa rais anatekeleza vizuri falsafa yake ya 4R, vitendo kama hivi vya kumrudisha nyuma lazima vikemee na kulinda chama na serikali yake kwa wivu mkubwa. Nadhani hiki ndicho alichokifanya. Haya ni maoni tu baadhi, na Nipashe lenyewe limeandika, wadau wanasema Nape na Makamba wameenguliwa na haya yamo katika gazeti
Eh. Eh. Mm.
Yamejazwa.
Watanunua Nipashe.
Nipashe. Sasa nilisema
Yamejaa.
Yapi na yapi na
yapi na yapi na yapi.
Nipashe, nunua Nipashe.
Nipashe nunua la leo, liko mtaani, liko kwa wauzaji pale, ujue kwamba Nape jinsi alivyoenguliwa pamoja na mwenzie Januari wameenguliwa kwa haya.
Eh. Ndio. Mm. Kwa sababu zipi?
na mimi nimkumbushe kabisa Tanzania mwenzangu asisahau.
Mm. Ndio. Mm.
Sisi Tanzania wote tunawajibika kuwa na akili za mbayowayo. Yani sisi
Tuchanganye na za kwetu.
Akili zako
naweza kuambiwa
Changanye.
na za kuambiwa unazichanganya,
changanya. Wewe soma umwe
Mpate mseto.
soma wewe,
wa uchambuzi wao afu kaa.
Afu kaa kwa kutulia.
kaa mwenyewe tu.
Eh.
Sasa siku unaweza kujikuta umepata nafasi ya kukaa na Nape ukabadilisha mtazamo.
Mm. Kabisa.
Na kuna siku unaweza kupata nafasi ya kukaa na January ukabadilisha mtazamo.
Kabadilisha mtazamo. Eh.
Unaona?
Na ukizingatia hivi vitu vinaweza vikirudia.
Eh. Mm.
Kwa hiyo usiweke ma conclusion yako hapo, majumuisho yako yakakugharimu.
Ah. Jana nilimuonya mtu nikamwambia usinene ukamala.
Na
Kama Disemba unashangaa January fedha.
Allah.
Kwa sababu ukamala, kwa sababu bwana wewe unakumbuka
Usinene ukamala. Wazalamu wanakuambia.
Kwani mara ya kwanza hii?
uko mara ya kwanza
Nimemuonya mtu tena yuko nje.
usinene
Kaniletea mtiririko hivi nikamjibu tu ukamala.
tena, anacheza na ngoma kabisa, usinene basi ilipo
Ali
Usimalize.
ilipo
Na ukizingatia imesemwa hapa ati ni mkakati. Sasa ukishasikia mkakati ujue unajua kwenye mkakati mtu chumvi tupishe kwanza.
wewe
tupishe
Tukimaliza mkakati yetu shughuli inaweza kaendelea mbele.
wewe utaendelea.
Mwanajamii ndio limeandika, limesema mabadiliko ya kimkakati.
Na mimi nasema watu wote wasome, waongee, warukeruke, wapige ngoma, wasikitike, wakae chini. Usinene ukamala.
Kamala basi.
Kurasa za magazeti.